Mpendo wangu mtazamaji wa Sibuka TV pamoja na msikilizaji wa Lindi FM, ninayo furaha usiku wa leo kukusalimu katika jina zuri la Yesu Kristo. Kwa mara nyingine, ninapenda nikukaribishe katika kipindi chetu cha neno la habari njema usiku wa leo. Karibu sana na hebu tufunike macho tukapate kumwomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakubariki sana usiku wa leo. Ninakutukuza kwa nafasi nyingine ulionijalia Mungu wa mbinguni kusema neno lako pamoja na watumishi wako hawa. Asante kwa sababu Roho wako Mtakatifu yupo tayari kutuhudumia, yupo tayari kusema na kila mmoja wetu, kukutana na hitaji la kila mmoja wetu. Asante Mungu, maana mimi mjoli wako umeniandaa, umenipa nguvu, umenipa usemi na unaenda kusema na watu wako. Ubarikiwe na uinuliwe katika jina la Yesu Kristo, amen. Usiku wa leo tutaenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko ule mlango wa 4 na mstari wa 35 hadi ule wa 41. Injili ya Marko mlango wa 4 mstari wa 35 hadi ule wa 41. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Naomba nirudie mstari wa 41. Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu mtazamaji wa Sibuka TV na wewe msikilizaji wa Lindi FM, usiku wa leo tuna somo la ajabu sana. Tunaposoma somo hili tunaona kazi njema na uweza mkuu ambao Yesu mwana wa Mungu alikuwa nao wakati wa uhai wake akiwa duniani, akitembea, akifundisha, akihubiri na kuwaponya wote waliokuwa wameonewa na Ibilisi. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja naye. Mtume Petro wakati anazungumza siku zake wakati kanisa la Mungu limeanza, anasema habari njema za Yesu Kristo mwana wa Mungu, jinsi ambavyo Bwana alimtia mafuta naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuwaponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo hizi ni habari za Kristo, ni habari za ajabu sana, ni habari zinazohusu utendaji wake akiwa duniani siku zile za uhai wake, na akamaliza kazi akapaa mbinguni. Biblia inasema ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kutoka huko atakuja kulinyakua kanisa, na hatimaye kutoka huko mwisho wa yote Malaika zake watakusanya walimwengu wote na hatimaye kuhukumiwa. Kwa hiyo usiku wa leo tunaposoma maneno haya, tunasoma mojawapo ya kazi ambayo aliifanya akiwa duniani. Kusema kweli, tunasema ni kazi aliyoifanya akiwa duniani. Hata leo japo amepaa, amekwenda, kazi hiyo ameiacha ndani yetu sisi ambao tunamwamini yeye, sisi ambao tumeokoka. Yesu Kristo anafanya kazi hiyo tena katikati ya kanisa, katikati ya ulimwengu, anaifanya hiyo kazi, sio kwamba imekoma. Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo tunaposoma hizi habari tunamwona Yesu akiwa katika kazi hata leo. Tunamwona akiwa anatuliza bahari katikati yetu hata leo. Somo la leo usiku ambao nakuletea kwako lina kichwa kinachosema ukisafiri na Bwana Yesu uko salama. Ndio somo letu. Ukisafiri na Yesu uko salama. Ukisafiri pamoja na Bwana Yesu uko salama. Ndio somo letu usiku wa leo ambayo tunaenda kujifunza kwamba ukisafiri na Bwana Yesu uko salama. Ukisafiri, unaweza kusema nasafiri wapi? Maisha ya kuokoka ni safari. Unapoanza maisha ya wokovu, Bwana anapokuokoa kutoka dhambini na kukuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, unaanza kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Hiyo ni safari. Unaposafiri kutoka labda Dar es Salaam kuelekea Bukoba, kuelekea labda Tanga au Arusha au Mbeya, hiyo nayo ni safari. Kwa hiyo ninaposema ukisafiri na Bwana Yesu uko salama, ninamaanisha safari zote za kimwili kwako uliookoka na safari ya kiroho wewe ambaye umeokoka, umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo ninaposema ukisafiri na Bwana Yesu uko salama, namaanisha safari za kawaida katika maisha ya tulio nayo, tunasafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini namaanisha safari ya kiroho pia, unapookoka kutoka dhambini kuelekea mbinguni. Maisha unayoyaishi ndani ya wokovu ni safari, ni safari. Ndio maana Mtume Paulo alipokuwa anamaliza safari anasema, imani nimeilinda. Anasema nimevipiga vita vizuri vya imani, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Kwa hiyo maisha ya wokovu ni mwendo, ni safari. Unapoanza safari ya wokovu ukatembea na Yesu siku zote mpaka Bwana akalitoa kanisa lake, mpaka tukafikia mwisho. Maana mwisho pia uko karibu leo. Mwisho wa mimi kutoka duniani uko karibu. Mwisho wako wewe kutoka duniani uko karibu. Petro anaandika katika waraka wake wa kwanza ule mlango wa 4 mstari ule wa 7 anasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Kwa hiyo mwisho wa maisha haya umekaribia. Huo mwisho wa maisha haya ni safari. Tunapookoka tunaanza safari ya kwenda mbinguni tukiwa hapa duniani. Ndio maana Mtume Petro huyo huyo akaandika akasema, kwa maana sisi tu wapitaji na wasafiri duniani, hapa hatuna mji udumuo. Hiyo ni safari. Kwa hiyo kuokoka ni safari ya kwenda mbinguni. Sasa ukisafiri pamoja na Yesu katika maisha yako ya wokovu, ukiishi na Yesu katika maisha yako ya wokovu, uko salama. Lakini pia vijana wanapooa au kuolewa, wanaanza safari ya ndoa. Kama watasafiri na Kristo katika ndoa yao, hiyo nayo ni safari, watakuwa salama. Mtu anayeanza kazi, ajira labda, mtu anayeanza biashara, yani mtu awaye yote anapokuwa anafanya kitu chochote Katika maisha haya, hiyo nayo ni safari. Ni safari ya kufanya biashara, ni safari ya kuanza kazi, umeajiriwa. Sasa somo letu linasema ukisafiri na Bwana Yesu uko salama. Sasa inategemea ni safari ya aina gani. Kama ni ndoa, ukianza ndoa yako na Yesu uko salama. Kama ni kazi, ukianza kazi yako na Yesu uko salama. Yaani safari yoyote ya maisha haya, iwe ni biashara, iwe ni ndoa, iwe ni kazi, iwe ni kilimo, ukisafiri na Yesu, somo letu linasema uko salama. Kwa lugha nyingine, wewe unayenitazama kupitia Sibuka TV na wewe unayenisikiliza kupitia Lindi FM, safari yoyote ulio nayo katika maisha, iwe ni safari ya ndoa, manake umeanza maisha katika ndoa, umeanza biashara, umeanza kazi, yaani jambo lolote ambalo umelianza katika maisha haya, hiyo ni safari. Manake kuna mwanzo wake na kuna mwisho wake. Kuna kuanza, kuna kuendelea na kumaliza katika hiyo shughuli. Biashara labda kuna mwanzo wake na mwisho wake. Sasa somo letu linaposema ukisafiri pamoja na Bwana Yesu uko salama, ninamaanisha harakati zote za kimwili katika maisha haya tuliyo nayo, lakini pia ninamaanisha safari ulio nayo wewe kama mtakatifu, kama mtumishi wa Mungu. Labda unaanza huduma au umeanza huduma miaka 20 iliyopita na bado unaendelea. Hiyo nayo ni safari katika huduma. Sasa somo letu linachukua ujumla wa mambo yote unayoyafanya, kwamba ukisafiri na Bwana Yesu, labda ningesema ukisafiri na Bwana Yesu maishani uko salama. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo hili tunaona moja ya safari ambazo Yesu alifanya pamoja na wanafunzi wake. Kama ungesoma kitabu cha Mathayo, inazungumzia hii safari ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake wa ng'ambo wavuke mpaka ng'ambo nyingine ya ziwa Nazareti au bahari ya Galilaya. Kama ungesoma Injili ya Mathayo au ungesoma Injili ya Luka, wanazungumzia habari hii. Kama ungesoma kwa mfano Mathayo ule mlango wa 8 kuanzia mstari wa 18 na kuendelea kidogo mpaka 25, ungekuta habari hii. Kama ungesoma Luka 8:22 mpaka 25, anazungumzia habari hii. Walikuwa katika maeneo ya Kapernaumu. Na ukifuatilia vizuri, ukidadisi vizuri, wewe uliye msemaji, uliye msomaji wa Biblia, ukisoma maandiko haya katika Mathayo, katika Luka, ukisoma habari hii ambayo mwinjilisti Luka anaiandika, utakuta kwamba walikuwa Kapernaumu. Kapernaumu ni jina ambalo Kiebrania wanasema Kafarnaumu, manake mji wa Naum ulikuwa pembezoni mwa bahari ya Galilaya, bahari ya Nazareti. Ina majina mengi: bahari ya Nazareti, bahari ya Galilaya, bahari ya Tiberia, yote inahusu hilo hilo ziwa Nazareti. Walikuwa pale. Sasa Yesu baada ya kufanya kazi sana, anawaambia wanafunzi wake wavuke ng'ambo nyingine ya mto au ng'ambo nyingine ya bahari. Anasema hapa, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia tuvuke mpaka ng'ambo. Biblia inasema wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile katika chombo, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Hii ni safari. Wako upande mwingine wa bahari, sasa wanavuka upande mwingine wa bahari. Ni safari. Kama ambavyo leo mimi na wewe tuko duniani, tunavuka kwenda Kanaani, kwenda mbinguni. Kama ambavyo kijana umeanza maisha ya kazi, unategemea ufanye kazi mpaka utakapostaafu.
Kama ambavyo umeolewa au umeoa, umeanza safari. Kwa hiyo uko ng'ambo ya huku, unaelekea kule. Hapa katikati ni bahari, ni dunia, ni maisha ambayo utakutana naye. Sasa ukisafiri pamoja na Bwana Yesu uko salama. Katika somo hili Yesu akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Biblia inasema wakauacha mkutano. Wakauacha mkutano, lakini kizuri wakamchukua Yesu katika chombo vile vile kama alivyo. Wakamchukua Yesu katika chombo vile vile kama alivyo. Taeleza baadaye nini maana yake maneno haya. Biblia inasema na vyombo vingine vilikuwepo. Wakaanza safari, lakini hao wanafunzi wenyewe wako katika chombo chao na wana Bwana Yesu kama alivyo. Yesu mtenda miujiza kama alivyo. Yesu mponyaji kama alivyo. Yesu anayefufua wafu kama alivyo. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema na vyombo vingine vilikuwa pamoja nao. Wakaanza safari. Walipofika sijui ni katikati au walipoenda mwendo hatua kadhaa, Biblia inasema ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga kile chombo kikaanza kuzama. Ule mstari wa 37, ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe Yesu Kristo alikuwepo chini kule kwenye shetri, alikuwa kwenye nafasi ya chini kabisa, amepumzika. Unajua Biblia inapozungumza maneno haya inatupa pia uhalisia ya kwamba Yesu Kristo alikuwa Mungu kamili na alikuwa mwanadamu kamili. Kwa lugha nyingine alivaa umbile la kibinadamu. Kwa hiyo wakati mwingine alikuwa anachoka kama mwanadamu na anahitaji kupumzika. Sasa akawa yuko mle chini kwenye chombo cha shetri chini. Biblia inasema wanafunzi wakaenda wakamwamsha, wakamwambia, Bwana, si kitu kwako kwamba tunaangamia? Si kitu kwako kuwa tunaangamia? Biblia inasema wakiwa humo safarini, dhoruba kali, upepo mkali, mawimbi ndio siseme, chombo kinaanza kujaa maji. Biblia inasema Yesu akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Akaukemea upepo, akaukemea upepo. Swali, upepo unasikia? Swali, bahari inasikia? Akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Ule mstari wa 39 nasema akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari. Baadaye akawageukia wanafunzi wake akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Biblia inasema wakastaajabu, wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Kwa wakashangaa, wakaingiwa na hofu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Kwa lugha nyingine, hawa kina Petro na wenzake wakawa wamesahau huyu ni nani, wakasahau ya kwamba huyu ni muumba wa mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari wa 26, Mungu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale viumbe vyote tulivyoviumba na vyote, akatawale samaki na viumbe vyote baharini. Hao wakaulizana, ni nani huyu basi ambaye hata bahari na upepo umtii? Wakasahau kwamba huyu ni muumba wa mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini jioni, usiku wa leo? Walimchukua Yesu katika chombo chao kama alivyo. Walimchukua kama alivyo, manake hakupungua chochote. Ni yule Yesu ambaye Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo huyo hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo walipokuwa na Yesu ndani ya chombo chao, ndani ya merikebu yao, ndani ya mtumbwi wao, labda Yesu alikuwepo, japo alikuwa amepumzika. Biblia inasema walipomwamsha akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Yale mawimbi yakanyamaza na bahari ikatulia. Nilikuwa najiuliza, bahari ina masikio? Upepo na masikio? Mawimbi yanamwona Yesu? Nataka nikwambie usiku wa leo, mawimbi yanamjua Yesu, bahari inamjua Yesu, upepo unamjua Yesu, kwa sababu vyote hivi ni kazi ya neno lake. Alivyokuwa anasema, na iwepo bahari, ikawa bahari, na yawepo maji, yakawepo maji. Kwa hiyo ile nguvu inayosababisha mawimbi yawepo, ile nguvu inayosababisha bahari ichafuke, ni nguvu ambayo inamjua Yesu, maana yeye ndiye aliyeviumba. Kwa hiyo akaamuru, baada ya kuamka akiwa kwenye chombo, akaamuru ile bahari itulie, mawimbi ya bahari yatulie, upepo utulie. Biblia inasema kukawa shwari kuu. Ni kwa nini? Nataka nikwambie, Biblia inasema hivi vitu vyote ni kazi ya, yani ni matokeo ya kazi yake ya uumbaji. Nilikuwa naangalia katika kitabu cha Zaburi, ngoja nikuonyeshe kidogo. Zaburi 148. Hii Zaburi 148 mistari ya mwanzo kabisa inaonyesha namna ambavyo bahari, nyota na nini vyote ni kazi ya mikono yake. Hebu nikusomee kidogo katika Zaburi 148 tunapokuwa tunaendelea hili somo, tunapoendelea na hili somo. Pia nasema katika Zaburi 148 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Haleluya! Msifuni Bwana kutoka mbinguni, msifuni katika mahali palipo juu, msifuni enyi malaika wake wote, msifuni majeshi yake yote, msifuni jua na mwezi. Unaona, msifuni jua na mwezi, msifuni nyota zenye mwanga, nyota zote zenye mwanga, msifuni enyi mbingu za mbingu, nanyi maji. Unaona, nanyi maji mlioko, hey. Nanyi maji mlioko juu ya mbingu, na vilisifu jina la Bwana, kwa maana aliamuru vikaumbwa. Amevithibitisha hata milele na milele. Ametoa amri wala haitapita. No? Hivi vitu vyote, upepo, mawimbi, bahari, nyota, jua, vyote aliamuru. Kwa alipokuwa anawaambia upepo unyamaze, akaukemea upepo wakiwa safarini. Alipoiambia bahari inyamaze, itulie, bahari inamjua Yesu.
Upepo unamjua Yesu. Kwa hiyo wakiwa safarini, Petro na wanafunzi wenzake wakawa salama kwa sababu walikuwa na Yesu. Tena walimchukua Yesu katika chombo chao kama alivyo, hawakumpunguza. Kwa lugha nyingine, walimwamini kwamba anaweza, ndiyo maana yake. Walimwamini ya kwamba yeye ni yote katika yote. Ndio maana walimwambia, Bwana, si kitu kwako, sisi tunaangamia. Yaani unaona kwamba ni sawa, sisi tunaangamia. Walijua Yesu anao uwezo juu ya bahari, anao uwezo juu ya mawimbi, anayo uwezo juu ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakiwa safarini, bahari ikatulia, mawimbi yakatulia, pamoja na kwamba yalianza kukipiga kile chombo. Naweza tukasema labda ulikuwa ni mtumbwi, lakini ukifikiri kwamba ni mtumbwi, hakuna sehemu katika mtumbwi chini. Hiyo naweza kusema ilikuwa ni merikebu labda. Yesu alikuwa chini ya shetri, akaamuru upepo nyamaze, akaamuru bahari itulie. Sasa najiuliza, vile vyombo vingine vilivyokuwa pamoja nao, maana chombo kile kilianza mwendo na vyombo vingine pia vilikuwa pamoja nao, labda wenyewe walikuwa wanavuka. Jaribu kufikiri katika hali ya kawaida ya kibinadamu, viliishia wapi? Biblia haijazungumza, lakini ninaposoma neno hili usiku wa leo, ninapotafakari neno hili ambalo tunaendelea kujifunza nalo, napata picha hii, kwa sababu bahari ilichafuka na wote walikuwa na uelekeo mmoja. Nataka nikuambie, wale kama waliendelea safari na safari hawakusalimika, maana katika vyombo vyao Yesu hakuwemo. Ndio maana usiku wa leo nakuletea somo la kuambia, ukisafiri na Yesu popote, ukianza safari yoyote pamoja na Yesu, iwe ni safari ya ndoa umeianza, mmeoana labda, iwe ni biashara umeanza, nayo ni safari ya biashara, iwe ni masomo umeanza kusoma labda chuo kikuu au masomo ya sekondari au elimu iwayo yote, ni safari ya masomo. Nataka nikuambie usiku wa leo, ukisafiri hiyo safari na Yesu utakuwa salama. Nilipokuwa natafakari neno hili, nikapata mambo makubwa ya kujifunza. Jambo la kwanza, hakuna usalama katika safari iwayo yote bila Yesu. Hakuna usalama. Ndio maana katika hiki chombo wenzetu waliposafiri, Petro na wenzake, chombo kilipoanza kupigwa na upepo na mawimbi, bahari imechafuka, wenzetu walikumbuka yuko Yesu mtenda miujiza. Walikuwa tayari wameona utendaji wake, walikuwa tayari wameuona uwezo wake. Kwao walienda kumwamsha, wakamwambia, Bwana, si kitu kwako, sisi tunaangamia. Yesu akaukemea upepo, pepo kanyamaza, bahari ikatulia. Wakaendelea na safari. Na ni hii safari walipovuka ng'ambo, ukisoma kama utasoma mlango wa 5 unaofuata katika Marko hapo tuliposoma, walipovuka walienda nchi ya Wagerasi. Huko ndiko walikutana na yule mtu aliyekuwa ana mapepo zaidi ya 2000. Aliyekuwa na mapepo zaidi ya 2000. Maana hao pepo walipomtoka yule mtu aliyekuwa anasumbuliwa na hayo mapepo, walipowaingia wale nguruwe zaidi ya 2000, waliishia wote kwenye bahari. Waliishia wote kwenye bahari. Kwa hiyo tunaposoma habari hizi tunaona wenzetu safari yao ilikuwa ni safari salama, Kwa sababu walisafiri pamoja na Kristo. Hilo ni jambo la kujifunza la kwanza. Ukisafiri bila Yesu, safari yako hutafika. Na usiku wa leo, mpendwa unayenitazama kwenye TV yako kupitia Sibuka, unaponitazama kupitia redio ya Lindi FM, nataka nikuambie, ukisafiri bila Yesu hautakuwa salama. Yesu ndiye salama yetu. Kwa lugha rahisi, maisha bila Yesu, maisha bila wokovu, hakuna salama. Utateswa na Ibilisi kwa mambo ya tamaa mbaya, kwa mambo ya nguvu za giza. Lazima Ibilisi atakuonea tu. Maisha yako hayatakuwa salama. Hata kama ukiwa na dini ukawa unaabudu, nataka nikuambie ibada yako itakuwa ni bure bila Yesu. Maana katika safari mawimbi yapo, maana yake majaribu, bahari inachafuka, maisha yana mashambulizi ya kila namna. Bahari ni maisha tuliyo nayo, yanachafuka wakati wowote. Utapataje kusalimika? Utapataje kupona bila Yesu maishani mwako? Mwandishi wa kitabu cha Waebrania ule mlango wa 2 na mstari wa 3 anasema, sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na manabii, ukathibitika kwetu na wale waliosikia, ambao ulinenwa na mitume, kisha ukaja kwetu, ukathibitika kwetu sisi na waliosikia, wakatuhubiri, wakatufundisha. Tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Wokovu mkuu namna hii manake tusipojali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nataka nikuambie, maisha ulio nayo, safari yako ulio nayo kijana, safari ya maisha haya, binti, safari ulio nayo ya maisha haya, bila Yesu hakuna uzima. Masomo unayosoma, hata kama una akili njema, nataka nikuambie, bila kuwa na Yesu maishani hakuna kitu. Bahari inaweza ikachafuka wakati wowote. Manake hali ya maisha ulionayo inaweza ikabadilika wakati wowote. Mimi kuna kipindi nilikuwa mwalimu, nilikuwa nafundisha Sengerema Sekondari kipindi fulani. Nilikuwa na mwanafunzi wangu alikuwa na akili sana sana, alikuwa na akili sana. Ukafika wakati akiwa form 6 anaenda kufanya mitihani yake ya mwisho. Yule kijana alikuwa na akili sana, na mimi nyuma nilikuwa namshuhudia aokoke. Namwambia habari za Yesu, akawa ananiambia, mwalimu, mimi nina dini yangu. Mwalimu, mimi nami nina dini yangu. Nikamwacha. Tena akawa kiongozi wa chama fulani cha kidini, sitaki kukitaja. Akawa kiongozi, lakini nikawa namjua hajaokoka. Maana dini bila wokovu, bila Yesu hakuna kitu. Nikodemo alikuwa Farisayo, alikuwa mkuu wa watu, lakini hakuwa ameokoka. Ndio maana Yesu alimwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho hataweza kurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo yule kijana kafika muda wake wa kufanya mitihani ya form 6. Sasa siwezi nikasema sijui Mungu alitaka kulithibitisha neno ambalo alikuwa anamwambia, sielewi. Yule kijana akaugua ghafla. Alifanya kama mitihani miwili tu, akaugua, kawa kama amechanganyikiwa, akashindwa kumaliza mitihani ya form 6. Yaani akachanganyikiwa kabisa, akawa mgonjwa, hana uwezo tena wa kuendelea na mitihani. Wenzake wakamaliza. Baadaye yule kijana alirudi shuleni akiwa ametulia tulia. Nikamwambia, wewe kijana, unapaswa muamini Yesu. Na baada ya kumwambia maneno hayo, Nashukuru yule kijana alikubali kuokoka, tukamwombea akawa vizuri, na hatimaye aliporudia mitihani yake akamaliza vizuri. Yule kijana alienda chuo kikuu akamaliza, na sasa ni mtu mkubwa katika nchi hii, mkubwa, anafanya kazi, na hata kama ananisikia sasa hivi anaweza akakumbuka namna ambavyo yale yaliyomkuta. Kwa hiyo ninapozungumza, ukisafiri na Bwana Yesu maishani uko salama. Hao wenzetu walisafiri na Yesu kutoka ng'ambo hii ya bahari kuelekea ng'ambo nyingine. Bahari ikachafuka katikati, kwa sababu walikuwa na Yesu katika chombo chao. Yesu alikuwa salama kwao. Aliamuru bahari itulie, aliamuru mawimbi yatulie, naye yakatulia. Kile chombo ni wewe. Wewe mtu ni chombo cha Mungu, unasafiri, unaishi duniani. Nataka nikuambie, maisha ulio nayo kama mwanadamu, kama chombo cha Mungu, hayawezi kuwa salama bila Kristo. Hata kama ukiwa mwanasiasa, hata kama ukiwa mkuu mahala fulani, nataka nikuambie, kama unaona unafanya kazi, unaendelea, ni kwa sababu tu ya huruma za Mungu. Lakini mawimbi yakiamua kuumuka, bahari ikiamua kuchafuka, wanadamu wenzako wakiamua kukorofisha au wakiamua kukuchezea, nataka nikuambie, hata nafasi ulio nayo hapo ulipo kazini kwako, hata biashara ulio nayo, hata ujana ulio nao, ubinti ulio nao, ndoa ulio nayo, nataka nikuambie, mawimbi yakiinuka, bahari ikichafuka, bila Kristo hutaweza kusalimika. Nilipokuwa natafakari maneno haya, nikawa najiuliza vile vyombo vingine ilikuwaje? Biblia haijasema, lakini kama chombo cha kina Petro, Yesu alituliza upepo, aliukemea upepo, upepo akasikia. Aliambia bahari, nyamaza, utulie, kukawa shwari. Maana yake ni kwamba nguvu yoyote, iwe ni ya asili, iwe ni katika ulimwengu wa roho, iwe ni falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Naposema wakuu wa giza ni kama wachawi, waganga wa kienyeji, watawala katika ulimwengu wa roho. Unajua shetani naye ana utawala wake. Sitaki kuingia sana leo juu ya utawala wa shetani, lakini nataka nikwambie, unavyoiona Tanzania ina mtawala. Mheshimiwa Rais ndiye mtawala wa nchi yetu, ndio overall wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unamwona ana bunge, kuna spika wa bunge, ndio kiongozi wa bunge. Kuna mahakama, yuko jaji mkuu ndiye anashughulika na mahakama zote, mambo yote ya sheria, mahakama za mwanzo, mabaraza yote ya kisheria. Overall in charge ni jaji mkuu, unavyoweza kuona. Rais katika muhimili wake wa utawala unakuta na msaidizi wake makamu wa rais, waziri mkuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tarafa, makatibu kata, watendaji wa vijiji, mpaka huko utawala, muhimili wa utawala unavyouona. Shetani naye ana utawala wa jinsi hiyo. Sitaki kukuficha, katika ulimwengu wa roho yuko mtawala mkuu wa nguvu za giza katika nchi ya Tanzania. Wako wanaoshughulika na mikoa, katika mkoa labda wa Geita au wa Mwanza, yuko mkuu wa giza katika mkuu ambaye ni mkuu wa watu wanaotenda mambo ya giza, yuko mkuu wao, mkuu katika mkoa wa Mwanza, mkuu katika wilaya ya Sengerema. Unavyoweza kuona utawala wa kiserikali, unavyoweza kuona utawala hata wa kanisa, yuko askofu mkuu.
Wako wasaidizi wake mpaka huko chini, na shetani naye ana utawala huo huo. Sasa nataka nikuambie, kama unafanya kazi, unafanya biashara, unafanya vitu vyako, kilimo na kadhalika, bila Yesu, shetani akiamua kukucharukia, hutaweza kustahimili. Mwamini Yesu, mchukue Yesu katika chombo chako, mchukue Yesu maishani mwako, usafiri pamoja naye, utembee pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Mpende Yesu. Hao wenzetu walivuka kutoka ng'ambo ya bahari hii kuelekea ng'ambo nyingine. Katika chombo chao cha safari walimchukua Yesu. Yesu ndiye suluhishi, ndiye jibu la maisha yetu. Ukiwa na Yesu, falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya hayatakuweza. Hata kama mtu akikuinukia kazini kwako, madamu na Yesu, Yesu ukimwita atamshughulikia huyo mkuu wa giza. Mapepo yake hayatafua dafu kwako. Lakini ukisafiri katika maisha haya, kwa lugha rahisi, ukiishi katika maisha haya bila kuwa na Yesu, mawimbi na bahari ikichafuka itakumaliza. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nilipokuwa natafakari neno hili, kuna kitu nimejifunza. Wenzetu walisafiri na Yesu, lakini bado ndani ya chombo alichokuwemo Yesu, mashambulizi yalikuwepo. Nini maana yake? Katika maisha ya wokovu kuna mashambulizi. Katika huduma kuna mashambulizi. Katika kila eneo mashambulizi yapo. Tunachotakiwa kama wanafunzi walivyofanya, walimwita Yesu. Walienda wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, Bwana mkubwa, si kitu kwako, si tunaangamia, si kitu kwako. Yesu akaamka, akaikemea bahari, akaukemea upepo, upepo ukatawala. Biblia inasema kukawa na shwari kuu, mpaka wakawa wanashangaa. Kwa wanasema, huyu ni nani hata bahari na upepo vinamtii? Jibu, huyu ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Huyu ni yule stadi wa kazi ambaye Mungu alikuwa anaumba mbingu na nchi, yeye alikuwemo. Kusema kweli, vitu vyote viliumbwa kwa pumzi ya kinywa chake, alipotamka vikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Hata shetani na watenda kazi wake wanamjua Kristo, wanamfahamu Kristo. Ukisafiri na Kristo wanapisha, maana Yesu ni kiboko cha mawimbi ya wayo yote, ni kiboko cha upepo uwao wote. Upepo ukiinuka, ukiibuka, ukimwita Yesu, upepo unatulia. Wezi ukautuliza upepo katika maisha ulio nayo, katika huduma ulio nayo, huwezi ukautuliza kwa nguvu zako. Yesu pekee ndiye anayeweza kutuliza. Usiku wa leo, safiri na Yesu maishani mwako. Usiku wa leo, fanya biashara ukiwa na Yesu. Usiku wa leo, elewa neno hili, ishi ukiwa na Yesu. Ndoa yako iendeshe ukiwa na Yesu. Ukiwa ni mama au baba, mko pamoja kama mume na mke, ndoa yenu itasalimika. Mawimbi yanayokuja kuipiga ndoa yenu, upepo unaovuma kuipiga ndoa yenu, ndoa yenu itasalimika mkiwa na Yesu tu. Yesu ndio kiboko cha mawimbi ya wayo yote katika ndoa, katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa nasoma maneno haya nikapata mifano hii. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani, Mungu alikuwa pamoja nao.
Walisafiri pamoja na Mungu. Mungu alikuwa pamoja nao akiwaongoza. Hebu tuone kitabu cha Kutoka ule mlango wa 13 na mstari mmoja wa 21. Kutoka 13. Mlango wa 13 yani ni habari za mwanzo mwanzo zinavyoonyesha jinsi wana wa Israeli walivyoondoka kutoka Misri. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ule mstari wa 17 Kutoka, nasema ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuacha watu hao waende zao, Mungu akuongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu, maana alisema wasije wakaghairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Unaona? Biblia inasema lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Sasa mstari wa 21 uone walisafiri Bwana akiwa pamoja nao. Kwa hiyo tunaposoma habari za wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, Bwana aliwaongoza njiani. Bwana aliwaongoza njiani. Mstari wa 21 pia anasema Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru, wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu. Ndio maana wenzetu, kwa sababu Bwana aliwatangulia katika wingu, kama nguzo katika wingu mchana, ili awaonyeshe njia, na usiku katika moto mfano wa nguzo, ili kuwapa mwanga. Wenzetu walisafiri usiku na mchana, hawakupotea. Biblia inasema alifanya hivyo ili kuwaonyesha njia. Zaburi 32 anasema nitakufundisha na kukuongoza njia, nitakufundisha na kukuonyesha njia uipasayo kuiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Kwa hiyo wenzetu nao walisafiri, Bwana aliwatangulia, Bwana alikuwa pamoja nao. Kwa hiyo ndio maana hata walipopungukiwa na maji, Mungu alimwambia Musa cha kufanya. Walipokuwa hawana chakula, Bwana aliwaletea mana. Kwa nini? Kwa sababu walisafiri pamoja na Bwana. Ndio maana usiku wa leo nakuletea somo hili. Ukisafiri na Bwana maishani, uko salama, utakuwa salama. Lakini ukisafiri wewe mwenyewe bila kuwa na Bwana katika safari zako zote, hata kama ni safari ya kawaida. Mara nyingi mimi wanawaambia watoto wanaonisikiliza nao walea kiimani, namwambia popote unapoenda, hata kama ni sokoni, omba Mungu. Usitoke kwenda popote bila kumwomba Mungu. Unapopanda gari, unapopanda bodaboda, uwe ni mwendesha bodaboda, unapoamka asubuhi unaenda kazini kwako, jiombee, jikabidhi kwa Bwana, nenda na Bwana. Yako mawimbi safarini, bahari inachafuka safarini. Hata kama unasafiri na usafiri wa anga, unapanda ndege. Watu wanasema usafiri wa anga uko salama, ni kweli, lakini ni vizuri kujikabidhi mikononi mwa Mungu, kumwambia Bwana, tembea nami leo, safiri pamoja nami leo. Angalia safari hii, ninatoka mahala kwenda mahala, natoka Mwanza naelekea Dar, naenda Mbeya.
Baba, naomba unitangulie. Baba, naomba unitunze. Baba, naomba uniponye, usiniache njiani. Kwa hiyo kusafiri na Kristo maishani ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Usisafiri peke yako. Somo letu linasema ukisafiri na Bwana uko salama. Kama ambavyo wenzetu Yesu alituliza bahari, alikemea bahari, ambia utulie. Bahari ilisikia, mawimbi yalisikia, upepo ulisikia. Kwa nini? Vyote viliumbwa kwa pumzi ya kinywa chake, au kwa neno lake vilitokea. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo nikuonyeshe tena kitabu hiki cha Kutoka mlango wa 23, Mungu anasemaje? Somo letu, ukisafiri pamoja na Bwana uko salama. Kutoka 23 mstari wa 20, Biblia inasema hivi, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutegezea. Unaona? Huyu ni Mungu alikuwa anamwambia Musa kwamba tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutegezea. Mstari wa 23 anasema, kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Unaona? Mbele au katika safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, yalikuwepo mataifa saba mbele yao yenye nguvu. Hapa yametajwa Mwamori, Mhiti, Mperizi, Mkanani, Mhivi, Myebusi, Wagirigashi na kadhalika. Yalikuwa ni makabila saba, mataifa saba makubwa. Bwana alimwambia Musa, malaika wangu atakutangulia. Kusema kweli, huyo malaika aliyewatangulia alikuwa ni amri jeshi la Bwana, kama ambavyo Joshua alipokuwa anaingia mji wa Yeriko, amri jeshi wa jeshi la Bwana aliwatangulia, alisema mimi ni amri jeshi wa Bwana, nimekuja ili nikutangulie. Yeriko ilikuwa haiwezi kaanguka. Ndivyo alivyofanya hapa. Ndio maana anasema ukisafiri na Bwana, ukisafiri na uwepo wake, ukisafiri na malaika wake watakatifu, utakuwa salama. Na malaika wake watakatifu hawezi kuja usipokuwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nasoma kitabu hiki cha Kutoka, ngoja nikuonyeshe 33. Musa wakati wanaendelea na safari, changamoto nyingi katika safari ya kwenda Kanaani, ilifikia mahala Musa akamwambia Bwana, uso wako usipoenda pamoja nami sitoki hapa. Mungu akamwambia, uso wangu utaenda pamoja nao ili nikupe raha. Haleluya. Kwa hiyo nikusomee kitabu cha Kutoka sura ya 33. Naomba nisome mstari wa 13 na mpaka 16. Kutoka 33 13 mpaka 16. Huyu ni Musa anamwambia Bwana, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Mungu anamjibu hivi, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Ona hapo, unaposafiri na Bwana utapewa raha safarini mwako. Utapewa raha katika biashara yako, utapewa raha katika ndoa yako, utapewa raha katika masomo yako, Utapewa raha kwa kila eneo. Sikiliza mstari wa 14, Mungu anamwambia Musa, kitabu cha Kutoka sura ya 33:14, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Unajua Musa na Mungu walikuwa ni marafiki, wanajibizana. Mstari wa 16, Musa anamwambia Bwana, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele yako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Mstari wa 17, Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Haleluya! Ukisafiri na Bwana, Bwana atakupa raha katika safari yako. Ndio maana huku tulipoona katika Marko, Bwana alikemea upepo, alikemea bahari ikanyamaza. Ndugu zangu, ninapoelekea kumaliza somo hili usiku wa leo, ninachotaka kusema kwako kwamba katika maisha yako yote tunazo safari za kila namna. Ukisafiri na Bwana maishani utakuwa salama. Katika maisha ya wokovu bahari inachafuka. Katika maisha ya ujana bahari inachafuka. Katika maisha ya ndoa bahari inachafuka. Mawimbi yanaweza yakainuka. Katika huduma, wewe uliye mtumishi mwenzangu, bahari inachafuka, mawimbi yanainuka. Lakini ukiwa na Bwana, Bwana atakupa raha katika safari yako hiyo ya huduma. Nikushauri usiku wa leo, unaposafiri usisafiri peke yako. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto ule mlango wa 3 mstari wa 5 na wa 6, anasema si kwamba twatosha kufikiri neno lolote ya kuwa ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Bwana. Yeye ndiye aliyetutosheleza katika huduma. Paulo anawaambia Wakorinto, ndiye aliyetutosheleza katika huduma ya utume. Kwa hiyo katika maisha haya tusafiri na Bwana, tutende na Bwana, maanake tumshirikishe Bwana kila eneo. Usifanye jambo lolote kwa kujisifu au kwa kutegemea akili zako. Mtegemee Bwana, ishi na Bwana, safiri na Bwana ili akupe raha. Nataka niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, nimeongea na ndugu yangu huyu kupitia Sibuka TV. Nimeongea na ndugu yangu huyu kupitia Lindi FM. Amenisikiliza. Somo letu usiku wa leo, ukisafiri na Bwana maishani uko salama. Naomba wajalie wasikilizaji hawa na watazamaji hawa kutembea na Bwana siku zote za maisha yao, ili waweze kuwa salama, ili waweze kuwa salama, watembee na wewe. Wasikubali kufanya huduma, wasikubali kufanya chochote bila wewe. Pasipo wewe Mungu, sisi hatuwezi lolote. Nakushukuru. Wabariki watu wako, washike neno hili, walitende neno hili, waliishi neno hili. Katika jina zuri la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema.